Habari, ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na teknolojia mbalimbali. Leo tena ni siku nyingine na wakati mwingine nimekuletea teknolojia hii hapa. Ni jinsi gani unaweza ukaifanya simu yako kuwa projector. Bila shaka wengi wenu mnajua projector na baadhi ya wengi wenu hamjui pia projector ni nini. Projector ni kifaa ambacho unaweza ukakitumia kukuza picha, yaani picha ikawa kama ni skrini ndogo au kioo kidogo kikawa picha ikiwa inaonekana kwa ukubwa. Hii ndio projector. Basi simu pia, simu yako ya mkononi ya smartphone unaweza ukaifanya ikawa kama projector, video ukawa unaziona kwa ukubwa kabisa ukutani au sehemu yoyote ile. Basi twende sambamba kujipatia elimu hii hapa, ila kama huja subscribe channel hii, hebu chukua muda kidogo, angalia upande wa kulia mwa simu yako, utakutana na neno limeandikwa subscribe. Hebu gusa neno hilo. Ukisha click neno hilo utakuwa umefanya vizuri, maana yake kwa kila video ambayo nitakuwa naitoa na elimu mbalimbali ambazo nitakuwa natoa zinazohusiana na elimu mbalimbali za teknolojia na mambo mengine mengi utakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Basi bila kupoteza muda, bila kupoteza time, tuanze elimu yetu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, nenda Play Store, download VPN, yani download VPN yeyote. Unaweza ukadownload VPN, ziko nyingi sana. Wewe andika tu ile sehemu ya kuandika, andika VPN, basi zitakuja nyingi, utachagua nzuri. Na jinsi ya kujua VPN nzuri, utaangalia ambayo imedownloadiwa na watu wengi, hiyo ndo nzuri zaidi. Ehe, utaidownload hiyo VPN, unaweza ukadownload Turbo VPN ni nzuri pia, na zingine ziko nyingi tu. Utadownload hiyo VPN. Baada ya kudownload hiyo VPN utainstall. Ukisha install utarudi tena, utafanya hivi. Baada ya kufanya hivyo, utadownload na application nyingine. Application ambayo utadownload ni hii hapa. Utaenda tena Play Store, utaandika HD Video Projector Simulator. Ukiandika hivyo, kumbuka kuandika HD Video Projector Simulator. Zitakuja application nyingi sana zinazohusiana na projector. Sasa wewe utaangalia application ambayo imedownloadiwa na watu wengi, mara nyingi huwa ndo nzuri. Kuna hii ya kwanza hapo, hebu angalia hii screen jinsi mimi nilivyoangalia hapo. Kuna hiyo iliyoandikwa projector HD Video Mirror. Basi hiyo hapo ndo uta click hiyo sehemu, alafu utainstall application hii, maana yake utadownload application hii. Baada ya kudownload application hii utafanya hivi, utaenda kwenye ile VPN ulai download. Kumbuka kwanza VPN ni nali, ni app ambayo inakufanya ni app ya siri, yani private network kabisa. Kama we uko Tanzania unaweza uka access ukawa uko Marekani au Ujerumani au sehemu yoyote ile. Mfano hapa Tanzania baadhi ya vitu havikubali, unaona. Sasa kuna faida ya kutumia VPN. Sasa kuna browser zingine nyingi tu hapa Tanzania hazikubali. Unaweza ukatumia VPN. Ukiwasha VPN maana yake browser yoyote unaingia, hata browser ambaye zingiliki, hata zile browser zote za siri zinaingilika kupitia VPN. Hapa nilikuwa naelezea VPN, faida ya VPN kidogo, ila sisi leo tuko na HD Video Projector Simulator. Basi nenda kawasha VPN yako, itaonyesha kafunguo, kisha itaandika connected, alafu itaonyesha kafunguo. Basi mpaka hapo usha connect. Ukisha connect, alafu nenda kwenye ile application yako ya ulio download, yani projector HD Video Mirror. Basi baada ya kuingia kwenye application pale kwenye dashboard yako utaangalia sehemu ya kuconnect, yani ya kuruhusu sasa, yani ya kuaccess. Ukiruhusu ili simu yako Iunganishwe kupitia application hii ya Projector HD Video Mirror. Ukishafanya hivyo utafanya hivi, utaingia hapo kwenye hapo pia, maana yake utaangalia kama ukisharuhusu, maana yake baadhi ya vitu vyako vingi hata video si picha zitahamia kwenye application, unaona? Utafanya neno, utaenda pale kwenye picha yako sasa, mfano kwenye picha, video, kwenye video zako. Hebu play video moja. Ukisha play video moja, maana yake kama usharuhusu hii application inatumika, haya, kuna sehemu utaruhusu, yani utaruhusu sasa. Ukisharuhusu tu, yani utaona tu mwenyewe utaruhusu. Ukishairuhusu, maana yake picha zitakuwa zinaonekana kwa ukubwa, utamlika hata ukutani hivi, wewe unaangalia picha kubwa kabisa yani, sio kwenye simu hivi. Bila shaka elimu hii umeipata vizuri kabisa, nimeeleza kwa utaratibu kabisa na kwa umakini ili uweze kuelewa vizuri. Basi picha zenyewe zitaonekana kama hizi. Angalia, hii ni simu na hii ni simu pia inaonekana kioo chake, screen inaonekana kwa ukubwa ukutani. Unaona kama hivi. Hii ndio inaitwa simu unaifanya kuwa projector kama hivi. Bila shaka unaona. Kama umeipenda video hii, fanya hivi, like video. Kuna sehemu imeandikwa hapo kwenye video yako unayoangalia, kuna sehemu imeandikwa like. Hebu like hapo. Unaona? Toa maoni hapo chini kama umeipenda video hii. Vile vile kama umeipenda tena video hii, angalia upande wa kulia mwa simu yako. Hii inakumbusha kuna neno limeandikwa subscribe. Hebu gusa neno hili. Ukifanya hivi, kwa kila video ambazo nitakuwa natoa za mafundisho mbalimbali, za elimu mbalimbali na mambo mengine mengi, utakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Nakutakia siku njema.